Crazy Rocket now available on PMBet.
Wahenga walisema ikifika hatua maneno ya watu hayakunyimi usingizi wa kulala, jua ya kwamba utakuwa tayari umekuwa. Ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza kwa sasa, licha ya kwamba walipitia katika kipindi kigumu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo hapa nyumbani baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC, Tabora United, Al Hilal Omdurman katika CAF Champions League, lakini pia wakaenda kupoteza mchezo wa nne dhidi ya MC Alger pale Algeria. Hawakuteteleka. Leo hii wanarejea tena hapa nyumbani katika michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika hatua ya makundi, wakianza raundi ya pili, maana ya kwamba mchezo wao wa nne dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao utachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa hahitaji matokeo ya aina yoyote zaidi ya ushindi ili kuhakikishia nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2024 2025. Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa na alama moja baada ya kutoa sare kule DR Congo dhidi ya TP Mazembe, na leo hii anarejea tena hapa nyumbani akikutana na TP Mazembe ambao wao wana alama mbili tu katika kundi A ambalo linaongozwa na Al Hilal ambao wana alama 9 baada ya kushinda michezo yao mitatu ya kwanza, huku MC Alger wakiwa na alama 4 baada ya kushinda mchezo mmoja dhidi ya Yanga na kutoa sare dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni mechi aina gani? Ni mechi ambayo Young Africans wanakwenda katika mchezo huu wakihitaji alama tatu. Hivyo hivyo kwa TP Mazembe ambao nao wanahitaji alama tatu kujihakikishia nafasi nzuri zaidi. Kumbuka Young Africans msimu uliopita waliishia katika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League wakitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati dhidi ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini. Hivyo huenda ile radha ambao walionja katika michuano ya klabu bingwa haswa kwa kumaliza katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, hivyo hivyo wanataka kuona namna gani ambavyo leo hii wanakwenda kufanya vizuri zaidi. PMTV tumetia timu hapa kuja kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea kutoka hivi sasa mapema kabisa. Kama ambavyo unaona hali bado wananchi hawajaanza kujitokeza, lakini pia mageti bado hayajafunguliwa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu wananchi, mechi ambayo Young Africans mashabiki wana imani kubwa kwa kile ambacho kimetokea katika michezo yao ya karibuni haswa katika ligi kuu ya NBC baada ya ushindi ambao wamekuwa wakiupata mfululizo baada ya kuanza ile tabasamu ambao walipoteza kwa muda mrefu, mechi yao ya mwisho wakishinda magoli 5-0 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wao wa nyumbani pale KMC Complex, na huku wakifurahia pira la German Machine wakikwambia gusa achia twende kwao. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanaingia hapa wakiwa na kumbukumbu magoli matano tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 pale katika uwanja wa KMC. Nini kitatokea leo hii? Wananchi hawataki chochote dhidi ya TP Mazembe. Wanachohitaji na wanachokitamani zaidi leo hii ni kuanza mwaka vizuri kwa ushindi dhidi ya TP Mazembe, lakini ni ushindi ambao utakuwa pia na thamani kubwa kukaa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumaliza katika nafasi mbili za juu dhidi ya Al Hilali, MC Alger, TP Mazembe pamoja na Young Africans. Ni kama Al Hilali tayari wao wameshatengeneza safari yao ya kuweza kwenda katika hatua ya robo finali kwa kuwa na alama 9. Ukiangalia katika kundi wao wanatafuta walau alama moja tu kufikisha alama 10 ili kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kimbembe kipo kwa MC Alger, Yanga Sports Club kutoka Tanzania pamoja na TP Englebert Mazembe. Habari njema, leo hii amezaliwa malkia wa Sports Gear Justa Julius. Nikutakie heri ya kuzaliwa mama, Mwenyezi Mungu akupe maisha mema na yenye baraka tele. Nikwambie tu ndugu yako wa karibu Muhsin Kimonje, nakupenda sana na Mwenyezi Mungu nikutakie heri ya mwaka mpya. Lakini pia nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa ikawe ama ukawe mwaka mwingine wa baraka tele kwako. Habari njema ilipo PMTV na PMBet ipo. Habari njema ni kutoka PMBet. Kama bado hujabashiri mchezo huu, tembelea website ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaishi kifalme. Iko hivi, kama ukibashiri mchezo huu kati ya Yanga Sports Club pamoja na TP Mazembe na mfano ukampa Yanga Sports Club na akashinda, basi manake utaondoka na kibunda chako ambacho ulikiweka pale kupitia PMBet. Lakini sisi kwa sababu tunakuthamini mteja wetu, tutakachokifanya tuondoka na ID namba yako, na kila baada ya wiki 5 draw inachezeshwa kwa ajili ya kutafuta mshindi wa gari aina ya Toyota IST. Unasubiri nini sasa? pmbet.co.tz. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera yuko Mandimbo.